Robi, tumeshuhudia Dar es Salaam Derby. Mmepoteza kwa bao 2-1. Watu wengi waliamini huenda mngekuwa na nafasi ya kuimfunga Young Africans nje ndani. Kwa namna timu yenu ilivyocheza, unazungumziaje performance ya timu yenu, lakini nini unakiona kwenye Azam msimu huu kwenye mbio za ubingwa?
Ambacho nakiona kwenye mbio za ubingwa kwa Azam mpaka sasa hivi matumaini ni madogo kiukweli, yani labda tutafute tu nafasi ya pili au nafasi ya tatu, lakini kusema kwa ubingwa ni vitu ambavyo vinaonekana, hatuwezi kuongopeana kwamba tayari tushapoteza nafasi ya ubingwa. Lakini ukizungumzia mchezo, kiukweli wachezaji wametuangusha kiukweli. Yani Yanga kipindi cha kwanza ametawala mchezo yeye, amecheza vizuri yeye. Yani kuna baadhi ya wachezaji ni wapambania nembo na kuna baadhi ya wachezaji ni wanakula hela za bure. Umeelewa? Mtu kama Feitoto mpaka sometimes unamwona mpaka kama anatamani kulia. Yaani anaumia. Mtu kama Zaidi anaumia mpaka na yani unaona juzi mpaka wanataka kugombana na wenzi. Yaani kuna watu unaona wanaipambania timu kwa, lakini kuna watu unaona nini wapo Azam wanakula mshahara wa bure. Mfano kama wale wa Colombia milioni 50 plus. Hebu niambie wapo watatu. Mara mwaka hizo milioni 50. Kenda Mbeya huko, kenda na Mungu unapata wachezaji wazuri hapa hapa. Wewe mtu katoka Colombia amevuka mabara mangapi mpaka hapa. Kuna vitu tu vidogo ambavyo ndio vinaiangusha Azam kiukweli. Lakini
Kipi kinachofanya mnashindwa kufanya vizuri kwenye ligi? Kwa sababu watu wengi wanaamini Azam na sote ina watu wanaamini na uwasia uko hivyo, wana kila kitu, facility nzuri, wana tajiri, lakini wanashindwa kucompete. Unadhani shida ni nini?
Unajua Ali, ukizungumzia timu ambayo inacheza ligi kweli, yani ligi ya Tanzania, Azam pekee ndio timu ambayo inacheza ligi kweli.
Una maana gani?
Yaani naingia uwanjani timu yangu mimi naenda kucheza mpira, napambana mpira. Umeelewa? Achilia mbali, unajua Simba na Yanga wanamzidi Azam. Kuna vitu vinne, yani ana vitu vinne ambavyo Simba hakukosa au Yanga hakukosi kwenye hivyo vinne. Kama sio kwenye ndumba, akikukosa huko atakukamata kwa refa. Akikukosa kwa refa hata kwenye timu yako wewe atachukua pale kipa, atachukua beki mmoja, atachukua namba 6, atachukua striker, atakufunga. Akikukosa huko kuna viongozi, kama sio wabunge, mawaziri. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo wataizidi Azam. Lakini ukizungumzia timu ambayo imewekeza kuanzia wachezaji wanavyoishi, wanavyokaa, kila kitu, Azam ndio timu pekee ambayo inacheza mpira na inacheza ligi kweli. Yaani ukisikia ligi imeisha, Azam pekee ndo anacheza ligi. Sasa Yusufu, tunataka ubingwa. Tukicheza ligi kweli kama hivi, ubingwa huwezi kuchukua. Ni sawa na kumkimbiza chizi uchi. Kimkimbiza chizi uchi unaonekana uko kwa uchi, wewe ndo chizi. Hapa Yusufu, vaa nguo, huwezi kuvaa nguo, valisha watu nguo, wape watu silaha, afu waambie mimi nataka ubingwa, ni kama ubingwa hujaja. Unawalipa watu mshahara milioni 50 zaidi ya 4. Kuna mchezaji yupo KMC yule goalkeeper yule, yule bado ni ana mkataba na Azam, analipa mshahara na Azam, watoto wanasoma international shule pale. Unajua mshahara wake nini? Unajua ada yake kwa mwaka ni bei gani? Hela nyingi. Kuna wa Colombia wale pale dola 300,000 kila mmoja ni zaidi ya milioni 700 mara tatu. Mshahara wanakula milioni 50 plus. Hebu niambie sasa, Yusufu kama anataka ubingwa kweli. Sisi tumeamua kuja kuisupport timu, tumeamua kuwa wana Azam kutoka Yanga kuja kuwa Azam, lakini sasa kuna kitu kimoja, unataka mashabiki wa kweli Azam watengeneze, lazima uchukue ubingwa, uchukue ubingwa uweze kupata mashabiki. Yaani hiyo inajulikana kabisa. Man City leo ana mashabiki ni kwa sababu amechukua ubingwa. Azam amepanda ligi kuu 2004, mtoto aliozaliwa 2005 sasa na miaka 20, anatakiwa ni Azam lialia, lakini utakuta wote bado ni Simba au Yanga. Chukua ubingwa. Huwezi kwenda vitani unashika panga unaenda kupigana vita. Simba na Yanga hawaji na mapanga, wanakuja na mabomu. Sisi Azam tunaenda na marungu na mapanga. Huwezi kuchukua ubingwa hivyo.
Kwa ulivyokitazama, shida iko wapi, kwa viongozi, kwa kocha au kwa wachezaji wenyewe?
Yaani shida haipo kwa viongozi, shida haipo kwa wachezaji. Yusufu, toa go ahead, nataka ubingwa. Afu wape watu silaha kuletea ubingwa. Yusufu ndo ambaye ndo mtu ambaye mimi naamini Yusufu ndo hataki. Yaani ukisikia Azam kashinda, kashinda kweli. Azam kafungwa, kafungwa kwa figisu na kazidiwa. Lakini ni mara chache. Azam hawezi kufungwa na Pamba. Wewe angalia mechi ile Azam tunafungwa na Pamba. Umeelewa?
Fungwa pia na Singida.
Mefungwa na Singida. Singida at least Singida unaweza kusema tuna compete, lakini Pamba unasuluna na Mungu kwako, na Mungu anaburuza mkia, unasulu naye Chamazi nyumbani kwako. Kila kitu unaweza kufanya kweli unashindwa. Simba na Yanga wanachukua ubingwa ni nje ya uwanja. Azam anataka kuchukua ubingwa ndani ya uwanja. Huwezi kuchukua ubingwa hivyo mpaka Yesu anarudi. Huwezi, never. Yusufu bana, Yusufu kama unanisikia na kuvulia hadi kofia. Tunataka ubingwa wana Azam, lakini ubingwa hatuuchukui bila kucheza nje ya uwanja. Ni Simba na Yanga wanachukua ubingwa wanacheza nje ya uwanja. Sasa si kila siku tuingie uwanjani tu tukacheze.
Lazima ucheze nje ya uwanja. Wale Simba na Yanga wanatuzidi kwenye kitu hicho tu. Kama sio kwa mawaziri ni viongozi, wanatuzidi kwenye uchawi. Kama sio kwenye uchawi kwa marefa. Sasa sisi tunachukuaje ubingwa hivi? Kimya kimya, papatu papatu hivi. Chizi akimbizi uchi, Yusufu vaa gwanda tumkimbize chizi. Simba na Yanga ni machizi, lakini sisi tunaenda uchi uchi, tunaonekana sisi ndo machizi. Vaa nguo, vaa gwanda tukachukua ubingwa. Kama unabisha bwana Yusufu, nikabidhi mimi nitafutie na watu kadhaa, niambie bwana 25 26 nataka ubingwa, kama tutakuletea ubingwa nipeleke jela mimi.
Sawa, kinachoendelea sasa hivi Azam FC inasemekana Faisal Salum huenda akarudi Yanga. Nyinyi kama mashabiki mmeipokeaje hiyo?
Faisal hawezi kwenda Yanga. Nipo hapa leo. Leo tarehe ngapi? Mimi nakwambia ana miaka hiyo.
12.
Hawajatoa, lakini mimi nimeamua nikwambie kwamba ili tufute vyote. Azamu haendi popote, tayari kashamaliza miaka miwili.
Yanga wanamtaka.
Wanamtaka walete. Sasa hiyo miaka miwili unajua kapewa bei gani? Yusufu kama ameweza kumtoa kule kumleta hapa, ndio hicho nakwambia, unaweza kumtoa Feitoto kumleta Azamu, unashindaje kuchukua ubingwa? Simba na Yanga ubingwa unachukua kwa nje ya uwanja, tuchukue na sisi nje ya uwanja. Kuanzia timu anayechukua ubingwa mpaka anayeshuka daraja. Azamu wanatoa hela ujue kwa wale watu. Kwa nini? Ili timu, ili ligi iwe nzuri. Zuia zile pale, afu na sisi tucheze kama vile Simba na Yanga kama tujachukua ubingwa. Hata miaka 10 mfululizo Azamu ana uwezo kuchukua ubingwa, lakini Yusufu ni mtu sasa hiyo hatuwezi kuchukua Yusufu, hatuwezi kupata mashabiki wa kweli kama unaowataka wewe. Kila siku tutakuwa tunagombana kina Majogoro tu, kina Majogoro anasema huyu Simba, anasema huyu Yanga. Tafuta mashabiki wa kweli kwa kuchukua ubingwa. Sisi tuko tayari. Wewe nitafute mimi niundie timu ya watu 10, niambie bana silaha hizo hapo, mabomu hayo hapo, tunataka ubingwa mwakani kama tujakuletea ubingwa. Simba na Yanga wanachukua ubingwa nje ya uwanja, uchukulie ndani.
Mtatumia njia gani?
Inajulikana sasa, kwani mimi si mtoto wa mjini? Mimi mtoto wa mjini. Umeelewa? Na mimi nishasafiri na timu. Mechi ya Pamba ile inaanza, mimi najua kabisa leo Azamu tutoboi. Kuanzia mkuu wa mkoa, unaona mechi haijaanza, mkuu wa mkoa tayari ashaanza mikwara, ashamuita refa, ashapiga mikwara. Lakini pale singe kuna nguvu, na sisi tunamuita refa njoo huku. Kwani mbona inajulikana dhahiri shairi? Simba ndo timu pekee anapewa penalti 3 kwenye mchezo mmoja. Haikataliwi kweli, inawezekana penalti, lakini kuna penalti na penalti, penalti hela. Yaani kuna penalti na penalti hii, penalti hela, sio penalti kweli. Inawezekana penalti hata 4, lakini Simba Yanga unaona kabisa ni mtu mpira umeshaenda mpaka nje, mtu anafunga magoli ya mkono. Yale magoli sio ya mkono, yani magoli ya hela. Sasa Yusufu hatuwezi kuchukua ubingwa hivyo. Wewe umeshaamua bwana, nimeshaingia huko na eka hela na eka hela, eka hela kweli tuchukue ubingwa na sisi.
Robi, juzi baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry, kocha wa Simba Fadlu amezungumza ana shida namba 10 mzawa. Watu wote jicho likaenda kwa Faisal Salum mtoto. Watu wakasema yule, kama watu wengi wanaamini na baadhi ya wachambuzi wamekiri hilo kwamba muda wote huenda Faisal akasaini wekundu wa Msimbazi.
Faisal ameshachukua bilioni 2 Azam. Hiyo nakupa hiyo. Faisal kashachukua bilioni 2 Azam na gari ashabadilisha, ana Harrier, anakonda. Sasa wale wanaweza kurudisha bilioni 3. Wanaomtaka waje tukae mezani. Faisal kashasaini miaka 2 Azam. Yaani hizo propaganda zote mnazoenda nazo nyinyi nendeni nazo, lakini Faisal kashatoanga mkataba. Kuanzia familia yake mpaka yeye, maisha ni mazuri. Kwa hiyo nyinyi mnamtaka kweli, leteni bilioni 3. Kashachukua mzigo wa kutosha. Yaani hiyo mimi nakupa hiyo, ni exclusive hiyo nimekupa. Faisal kashasaini Azamu miaka 2, haendi popote. Anayetaka kuja kumchukua je na B3.
Kuna story viongozi wa Azam wanaonekana ni Young Africans. Hizi story ni za kweli na ndio maana inakuwa ngumu wao kutoa maamuzi ya kwenda compete ubingwa.
Ipo hivi. Ukizungumza ule ukweli akililai, mtu yeyote aliozaliwa 85 mpaka 2000 lazima alikuwa na pande mbili. Yaani hiyo haikwepeki. Umeelewa? Ndio maana nikasema watoto waliozaliwa 2006, 2010 ndio unaweza kusema huu ni shabiki wa Azamu kweli. Lakini kipindi hicho anakuwa shabiki wa Azamu kweli, Azamu achukue ubingwa. Umeelewa? Lakini wale waliokuwa pale, so wewe usizungumzie wa viongozi au mabosi wenyewe. Said Bakhresa ana upande, Yusuf Bakhresa ana upande, lakini ile si timu yao, ni mali yao. Na mimi niko pale kama mfanyakazi. Mimi na clip hapa Privadinho kabla kwenda Yanga, ni Simba dam dam na jezi anazo tika tika jezi za Simba. Nayo clip mimi hapa. Yupo Yanga anafanya kazi, afanye kazi. Kwa hiyo kuwa kwamba wewe ni Simba au ni Yanga ukachukua sehemu kufanya kazi, unafanya kazi yako. Priva anafanya vizuri, Yanga afanye vizuri. Timu inafanya vizuri, ifanye vizuri. Kwa hiyo wewe kuwa Simba au Yanga sio sababu. Vitu vipo. Simba na Yanga hawachezi uwanjani. Simba na Yanga wanachukua ubingwa nje ya uwanja. Simba na Yanga wanashinda mechi nje ya uwanja.
Kuna mshauri Yusuf naye aende nje ya uwanja.
Yusufu, tucheze nje ya uwanja, uwezo unao, hela unayo, kila kitu unacho. Sisi tunataka ubingwa.
Lakini kimataifa pia mnashindwa.
Sasa kimataifa hata unaona Simba na Yanga wanafanya vizuri sasa hivi. Wana miaka zaidi ya 30. Yanga haja kufika fainali ya shirikisho mwaka gani? Mwaka juzi. Haya, hao Simba na Yanga unaowazungumzia wewe wamesha kufika nusu fainali ya klabu bingwa. Sasa unashangaa nini Azam kwamba akiishia robo au makundi? Lazima nijitafute, tafika kipindi nitajipata. Lakini sasa tulikuwa tunataka tucheze timu tuende kucheza hata kimataifa timu kweli haiwezekani. Ndio maana Yanga ana ubingwa zaidi ya mara 30, hajaichukua kombe. Lakini nenda Misri, ukisikia bingwa wa Misri anafika fainali au nusu fainali kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio maana anakuambia Simba na Yanga wanacheza nje ya uwanja mpaka wanaenda kuchukua kombe. Yaani lile kombe ni kombe la mipango. Yaani kama una mipango uchukui. Mimi sinakwambia ukisikia bingwa wa Morocco anacheza klabu bingwa nusu fainali au fainali. Mamelodi ukishinda bingwa wa South Africa nusu fainali au fainali. Hawe niambie lini Simba amechukua ubingwa au Yanga amechukua ubingwa akafika nusu au nusu fainali klabu bingwa au akacheza fainali? Lini?
Wakati Azam wanachukua ubingwa nayo ilicheza nje ya uwanja.
2012
12 Simba alikuwa yuko dhoofu hali. Alikuwa kidogo nje papatua ni Yanga. Kwa hiyo pale yani kidogo anaweza kucompete na mtu huyu mmoja. Sasa hizo unacompete na watu wawili ambao Simba na Yanga wote wako vizuri. Simba ana tajiri, Yanga ana tajiri. Umeona? Mo yuko zake Dubai, lakini huko yuko mjomba wake. Ilipo Simba na yeye yupo. Wakiona mambo yamekuwa magumu wanatoa bomu, wanaitwa mtu. Itachezwa hata dakika 100 hapo mpaka Simba ashinde. Wewe mjui alikuwa mfadhili wa Simba zamani? Azim Dewji, kila ilipo Simba yupo. Unadhani anaenda kufanya nini yule? Ilipo Simba yupo, yule ndo kapewa mzigo wote. Ilipo Simba yupo. Mambo yakiwa magumu anaitwa mtu huku na chekesho, timu itapewa hata penalti mbili, timu itashinda. Unanielewa mpaka hapo? Tabora Ally Kamwe katangulia siku 5 kabla. Ile ndo mipango, yani tunaenda kufanya mipango siku lazima tushinde. Amekuja Black Star hapa. Gadiel Michael hajacheza mechi hata hii, kaja kupangwa hapa. Winga kaenda kucheza beki mbili. Namba 5 kaenda kucheza striker.